Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza namna ambavyo wanauendea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na hapo kesho wanatarajia kuweza kuondoka rasmi kuweza kwenda kukipiga hapo Jumatatu dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wao kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wao wapo katika nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya kushuka daraja. Katika timu 16 Mtibwa Sugar wako nafasi ya 16 wakishika mkia. Hivyo Alikamwe amesisitiza kwamba haitakuwa mechi rahisi kisa tu Mtibwa Sugar wapo katika nafasi hiyo, bali itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Mtibwa Sugar watakuwa wanapambana kuweza kupambania kurejea kunako kujiweka katika nafasi nzuri ya kurejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Yanga wao na wenyewe wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kujiweka katika nafasi nzuri ya kuchukua alama tatu. Baada ya hapo waweze kubakiza pointi moja tu ili waweze kutangazwa kuwa mabingwa wa kihistoria mara tatu mfululizo kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo Alikamwe amefunguka hivyo, lakini Tobias Kifaru Liga la Mbwiki ambaye pia ni afisa habari wa Mtibwa Sugar pia ameweza kufunguka na kuzungumza namna ambavyo wao Mtibwa wamekusudia kufanya, na amesema kwamba timu ambayo inawadharau ndiyo ambayo wanaweza wakaibuka nayo na wakaibuka na ushindi kama ambavyo ilitokea katika timu ya Tabora United ambao wanadai kwamba waliwadharau lakini waliweza kuwatandika kipigo cha mabao 3-0 kunako huo mchezo. Hivyo na hii kwamba wana nafasi nzuri ya kuweza kwenda kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi kunako huo mchezo. Hivyo kinasubiriwa kuonekana itakuwa ni mechi ya aina yake. Mtibwa wakipambana kuweza kusalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara na Young Africans wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanabakiza alama moja tu kuweza kutangazwa ubingwa kama wataenda kukutana na Dodoma Jiji FC mechi inayofuata baada ya kukipiga na Mtibwa Sugar. Lakini Alikamwe amedai kwamba ametuma mabango kwa upande wa Simba na Azam FC kwamba hao ni watu ambao au ni timu ambazo hazitabiliki na wala haziaminiki hata kidogo. Hivyo watu wasiwawekee nafasi kubwa sana kuweza kuibuka na chochote kile ambacho wanaweza kuibuka. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, big up sana kwako. Karibu, endelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.